Kama upo katika maombi yako 12 ambayo tumeomba, Mungu amekutendea.
If you are there with 12 prayers that you prayed and God have done for you, God have done it for you.
Mungu ametenda. Maombi 12 ametenda moja, mawili, matatu, nyosha mkono wako juu.
You have answered you 1, 2, 3, raise your hand.
Usinyoshe kama hujatendewa bado.
Do not stretch it if in 12 prayers.
Maombi katika 12, matatu manne yametendeka. Moja, mawili, matatu, manne.
3, 4, 2, 1, 4, already.
Tayari simama kwa miguu yako.
Stand with your own feet.
Wewe ambaye umejibiwa katika maombi 12, mawili matatu yamejibiwa, moja limejibiwa.
You who have answers already. In 12 prayers, 3 or 2 are answered, 1 is answered.
Maombi 12.
12 prayers.
Haraka sana simama.
Quickly, please stand.
Simama. Pale pale ulipo. Pale pale ulipo. Haya ya. Nataka nitumie dakika hizi. Kama uko pale, nataka nikupe dakika moja tu uwe umefika hapa.
I want to use this minute. If you are there, I want to just give you 1 minute to come here.
Na hesabu mara 7 tu.
I count to 7 only.
1, 2, 3,
1, 2, 3,
4.
4.
Uliomba Mungu akutendee kwa habari ya kazi, cheo, kazi au kupata kazi au tatizo la kazi liishe.
You ask God to do for you.
Nyosha mkono juu. Na imetendeka. Piga Yesu makofi. Uliandika ombi kwa ajili ya kujenga au kupata nyumba au kupata kiwanja. Nyosha mkono juu. Piga Yesu makofi. Uliandika upone ugonjwa na umepona au ndugu yako amepona. Pigia Yesu makofi. Kama uko hapo, uliandika
You wrote concerning business and you are prosperous with your hand.
kwa habari ya biashara na umefanikiwa. Nyosha mkono juu. Pigia Yesu makofi. Nani amekufungulia milango? Nani amekutendea?
Well, open doors, who have done for you.
Kwa dakika moja naomba yule ambaye katika magonjwa uliandika kama ulikuwa na kansa au HIV na umepona, nyosha mkono wako juu.
In 1 minute, if you had cancer or HIV and you're healed, raise up your hand.
Ulikuwa na kansa au HIV umepona, nyosha mkono wako juu.
Cancer or HIV, you're healed, raise up your hand.
Tuambie Mungu amekutendea nini pale pale tu.
Tell us what God have done for you.
Arise.
Understand? Tuambie.
Mimi nimetendewa muujiza, nilikuwa naumwa HIV lakini nimefunguliwa kwa miaka mingi mingi, ndio mingi, kama miaka 6
HIV kwa miaka mingapi? Miaka? Ndio. Uliandika au ulikuja kwenye mkongamano?
ndio niliandika na nimefunguliwa kwenye kongamano la Uwanja wa Taifa Vuka na Chapa.
Ulikuja kwenye mkesha?
Hapana, tunajungamanisha kwenye TV.
Kwenye TV tu ukaandika.
Ndio. Niliandika na nikafunguliwa.
Sasa nini kimetokea
Nikasikia kama moto unatoka.
kwenye mwili? Baada ulienda kupima?
Nimepima ndio sina HIV.
Umepima mara ngapi?
Nimepima mara 3.
Mara 3.
Ndio, na hata sasa situmii tena vidonge.
Hakuna HIV tena.
Hamna.
Pigia Yesu makofi. Njoo, njoo. Nani mtenda miujiza? Aha.
Na mimi kwa kweli nimepima mara tatu HIV kwa miaka 5.
Ulikuwa na ugonjwa gani? Kwa miaka mingapi? Ulifuatilia maombi au uliandika tu?
Niliandika nikafuatia maombi kwenye TV.
Wapi? Kwenye TV.
Yes.
Nini kimetokea?
Yaani nilistukia tu mwili wote unatetemeka, alafu nikaona kama ninatoka jasho kwenye TV.
Kwenye TV. Aha.
Ndio nikaona sasa nimepona sasa.
Ukaenda kupima mara ngapi?
Nikaenda kupima mara tatu.
Unayo HIV tena?
Sina.
Hamna kabisa.
Amna.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Njoo mama. Nani mtenda miujiza? Ulikuwa na HIV, kansa, nyosha mkono juu. Kansa au HIV? Tuambie.
Arise, mimi mwaka jana ulivyokuja hapa nilikuwa na saratani ya mlango wa kizazi.
Andisha. Ulikuwa na saratani mlango wa kizazi.
Ndio, ndio.
Nilipokuja hapa. Aha.
Na ilikuwa imenitesa muda mrefu, nimezunguka mahospitali tofauti tofauti, lakini ulivyotoka hapa, maana nilikuwa natoka na damu sana.
Damu. Aha.
Lakini ulivyotoka hapa lile tatizo likawa limeisha.
Damu ikaisha.
Ndio.
Umeenda kupima.
Ndio.
Hakuna kansa.
Hamna.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Sasa hata kama mikutano hii tunatumia mamilioni kuandaa, hata ingekuwa mamilioni gani, hayawezi kulinganishwa na afya ya mtu.
Even if this crusade will use millions to prepare, even if there are millions, they cannot be compared to someone's health.
Huyu tu kupona, gharama zozote hatuwezi kulinganisha na uponyaji wa mtu.
This one to be healed, all the cost, you cannot compare it with the healing.
Nini kimetokea?
Arise.
Ansha.
Niliandika ombi la tatu, mamangu apone HIV, amepona.
Alikuwa na HIV kwa miaka mingapi?
Ndiyo, kwa miaka 2.
Umeandika?
Nimeandika ombi la tatu, mamangu apone HIV, amepona.
Yuko wapi yeye?
Yuko Manyoni.
Yuko Manyoni.
Ndiyo.
Ulimwambia afuatilie TV pia?
Nilimwambia fuatilie, alikuwa anasikiza kwenye redio.
Ameenda kucheki?
Amecheki mara 2, hakuna kabisa.
Hakuna. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Iwe nilikuwa naumwa kansa, kansa ya mifupa, nikapona kwa kufuatia kwa TV.
Amen. Kansa ya nini? Ndio. TV tu. Unatoka wapi?
Nimetoka hapa Musoma.
Hapa hapa. Ulifuatia TV?
TV nikaandika na maombi, nikatumia maji na mafuta.
Ukasema na mimi nipone kansa.
Nipone kansa.
Umepona hujapona?
Nimepona kwa urahisi.
Umeenda kupima?
Nimeenda kupima.
Hamna kansa.
Hakuna kansa.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Lazima upime ndio tuambie. Amcha.
Nilikuwa naumwa kansa kwa mwaka mmoja, kansa ya kizazi.
Kansa ya nini? Kwa miaka Nini kimetokea sasa?
Kwa mwaka mmoja. Ninaenda kupima, niliandika maombi 12 nikawa nafuatilia kwa familia, nimepima sina kansa.
Hauna kansa tena.
Sina kansa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na wewe unapona leo kwa jina la Yesu.
You will be healed in the name of Jesus.
Njoo. Nani mtenda miujiza?
Jesus the miracle worker.
Nataka nikwambie, hakuna haja ya kujiuliza Yesu anafanya nini kwenye maisha yako.
I want to tell you, there is no need to ask yourself about Jesus. What is he doing to your life?
Yesu atatenda leo live kwako katika jina la Yesu Kristo.
Jesus will perform today in your life.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya maombi 12.
Father, thank you for 12 prayers.
Asante kwa kuwa utajibu mengi katika kongamano hili, na wengi watatoka na shuhuda zao.
Thank you for your answer many in this congregation. And many will leave their testimonies.
Naachilia baraka, naachilia kibali, naachilia neema.
I release blessing. I release favor. I release grace.
Nenda mkastawi na kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Go flourish and succeed.